Haya jamani, naomba nifahamu kama sauti iko sawa wakati naendelea, ili nisiwe nikawa naongea kumbe sisikiki vizuri. Lakini nimekuja kwenye live hii kwa ajili ya hii content ya dada Ana ambayo tumeiweka Mary. Sio kwa nini na Ana inakuja kichwani, lakini ni dada Mary huyu ambaye alisema kwamba amefiwa na mama, lakini tulivyopiga simu kwa huko kwenye namba ambazo alikuwa ametupa wakati anakuja kuomba kazi, tukaambiwa mama yake alifariki miaka mingi iliyopita. Jamani, sisi hatubahatishi. Tumeileta hiyo content kwa ajili ya kuelimisha, ku create awareness. Hakuna sababu ya kuua mtu. Yaani nataka wadada mpate ujasiri. Kama hutaki kazi useme sitaki kazi. Huna sababu ya kuua mtu, kwa sababu hiyo imekuwa ni kama kitu cha kawaida. Yaani wadada wanachukulia ndio shortcut rahisi ya kuacha kazi. Hakuna sababu ya kuacha kazi kwa kuua mtu, hata kama alishakufa zamani. Aidha wengine wanaua watu ambao walishakufa zamani, au wengine wana yani wanaua watu ambao wako hai. Sasa hakuna sababu, yani hakuna sababu. Hili jukwaa letu ni jukwaa ambalo kazi yake kubwa ni kuwaelimisha na kuwafungua. Yesu alisema mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Hivi kwa nini usiwe mkweli tu ukawa huru, kwamba mimi kazi hizi bwana siwezi? Hata kama mwanzoni ulikuja ukasema unaweza, lakini sema ukweli ili Mungu mwenyewe naye yani ufungue milango, yani ufungue milango ya baraka kwamba jamani, kwa kweli nilidhani ni rahisi, lakini kwangu mimi nimeshindwa. Na sio kusema tu, yani kutafuta sababu ambayo unajua kabisa nikimwambia bosi wangu nimefiwa na mama au na baba au na mtoto, yani hana namna ya kunikatalia, nitaondoka tu. Sawa, utaondoka, lakini kwa nini utengeneze mazingira ya laana? Hiyo ni laana unapoua mtu ambaye aidha alishakufa unamuua tena, au ni mtu mzima. Kwa mfano kwenye Instagram yangu utaona shuhuda za watu ambao wadada wanaondoka kwa staili ya kutangaza kufiwa, wengine wameua hadi watoto, na baadaye mtu anakuja kutoa pole, pole, nimeona hizo comment, pole kwa kufiwa na mjukuu. Mtu anashangaa mjukuu gani? Si mtoto wa mwanao fulani? Anasema "Ah, mbona hajafa?" Lakini kumbe binti yake alisingizia kifo cha mtoto wake wa kumzaa ili tu apate nafasi ya kwenda kuonana na bwanake. Na mara nyingi mabosi maskini ya Mungu wanakuwaga wana imani, anampa hadi nauli mtu hapa, yani anampa hela za kwenda msibani, anampa nauli ya kwenda na kurudi. Kumbe dada anamng'ong'a, anaenda kwa bwana, au mwingine ndio hivyo tu, kasha anajua kabisa anaondoka, hataki kazi, lakini anasingizia kifo. Acheni hiyo tabia. Hizo ni tabia za umaskini. Wengi hapa mnasema wa TikTok sasa, ambao nafikiri wengi huku ni wafanyakazi, wengi ndio hawa ambao wanasingizia vifo watu waliokufa zamani au ambao wazima wanawasingizia vifo, yaani kwa sababu trend ya TikTok watu wanasema hey, jamani, kwani kifo kina hodi sio nini? Yaani mnajizima data kama vile hiyo ishu nyinyi hamuijui, wakati ndio zenu. Yaani ndio wadada wengi mnajua kabisa mnaongoza katika wadada 100 wanaotangaza kwamba wamefiwa, labda ni mmoja katika 100 wanaotangaza wamefiwa, ni mmoja atakuwa amefiwa kweli, kwa sababu na sisi hapa yani kuna mazingira ambayo ni tatanishi. Haiwezekani mwenyekiti wako, mi mwenyekiti wa mtaa wangu sasa hivi nifiwe pale na mama nipigie simu aseme mama yangu alikufa miaka 5 kweli eh? Huyo mwenyekiti wake amesema mama yake alishakufa miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo kaamua tu kumuua tena ili apate sababu ya kuondoka kazini. Kwa hiyo sio kwamba sisi tunakurupuka, isipokuwa tunawaelimisha. Wakati mwingine huu umaskini mlionao ambao hapa sasa mnaulalamikia kwamba oh, jamani, umaskini huu, umaskini ndio hizi tabia. Umaskini ni tabia. Kabla hujapata kipato, yani pesa sarafu, nini, aidha ni noti kwenye mfuko wako, zinaanzia kichwani, na kichwani zinatengenezwa na tabia zako pamoja na skills ulizonazo. Sasa kama tuna matabia ya uongo alafu skills hatuna, ndio umaskini wenyewe. Kwa hiyo usishangae kwa nini hauna pesa, kwa nini unazidi kubaki kwenye umaskini. Kwa hiyo nyinyi mnabaki kuutafsiri umaskini kama sarafu, kama hela ambazo mtu anazo benki. Hapana, akili yako na tabia zako ndizo zinazoweka pesa benki, ndugu yangu. Kwa hiyo hizi tabia ambazo mnakuwa nazo za kusingizia watu vifo, Tena ndugu zenu wa karibu, mama mzazi, sijui mtoto, sijui baba, hata kama ni mtu wa mbali, lakini wanasema watu wa karibu kwa sababu wanajua kabisa hutamzuia kwenda, na wengine ndio mtaingia kwenye huo mtego wa kuwapa na hela juu. Lakini hiyo ni laana. Unabeba hela ambayo haina baraka, ni ya uongo, umesingizia kifo kwanza ni uongo, na bado unamtapeli bosi wako, anakupa hela za kwenda kuzika, sijui kufanya nini, msiba ambao haupo. Ni laana ndugu zanguni, hiyo ni laana. Kwa hiyo kazi yetu ni kuwaelimisha. Kama utapata awareness ukajua hicho kitu ni kibaya, achana nacho. Una uhuru wa kusema mimi kazi hii siwezi, imenishinda. Una uhuru kabisa, wala hutashikiwa bunduki wala hautalazimishwa, kuliko kubeba laana za kuua watu ambao walishakufa na wengine wako hai. Kwa hiyo msijizime data na kujifanya kwamba sijui tunakandamiza wadada. Hakuna mtu anayemkandamiza hapa kwetu sisi. Kwanza hakuna mtu ambaye tunamlazimisha kuja. Wote ambao wanakuja kwenye mradi wetu ni watu ambao wametusikiliza, wametufuatilia. Na ndio maana nikifanya vipindi nawauliza, umetusikia wapi? Umetuona wapi? Kwa nini umekuja hapa? Maswali yangu yako straightforward. Why? Kwa sababu mimi sitaki mambo ya blackmail kwamba mtu yani kama vile tunamlazimisha kuja huku. Hapana. Na ndio maana kuna madalali wengine wananiambiaje, ah, mimi nataka nikuletee wadada. No, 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 no. Mimi sitaki kuletewa wadada. Nataka dada ambaye amenisikiliza, ameelewa na anajua sheria na taratibu za huku, kwa sababu hizo sheria na taratibu ndio pesa. Hizo sheria, kinachowakimbiza kwani ni kitu gani? Ni sheria. Unaenda kwenye nyumba ya mtu unakuta kuna sheria ambazo zimewekwa, kuna nidhamu ambazo ziko pale, ambazo za kwako inabidi uziache nje. Huwezi ukaja na sheria zako na nidhamu zako za ovyo ovyo kwenye nyumba za watu. Ukija kwenye nyumba ya mtu ili akupe kipato, ni lazima uingie pale kwanza na skills, ujuzi, ujuzi wa kuangalia watoto vizuri, ujuzi wa malezi, ujuzi wa kupika vizuri, ujuzi wa usafi. That is one. Number two, maadili kwenye nyumba za watu, maadili yako yakoje? Hicho ndicho watu wanacholipia, hicho ndicho unachouza. Sasa kinachowashindeni nini ni hicho. We unataka uingie kwenye nyumba ya watu na sheria zako, maadili yako, tabia zako, hicho kitu hakipo, hakipo. Kwa hiyo mnachokikimbia, yani mtu anafika tu na kuanza kutangaza kufiwa kwa uongo, ni kwamba zile sheria, taratibu za ile nyumba na ujuzi anaotakiwa kuutoa pale, ndivyo vitu ambavyo yeye anavikimbia bila yeye kujua kwamba hivyo ndio pesa. Hakuna nyumba utaenda na utaratibu wako, nyumba utakayokwenda bila ujuzi. Sasa kwa nini mtu aongeze idadi ya watu nyumbani kwake kama wewe huna msaada? Lakini msaada wenye boundaries, msaada wenye mipaka. Sisi tumeshalelewa kwenye hizi mila na tamaduni za kutaka kufanya unachotaka, yaani uhuru usiokuwa na mipaka. Jamani, huo uhuru usiokuwa na mipaka haupo, hata kwa Mungu haupo. Ndio maana Mungu ametuwekea vitabu vyake ambavyo vinatuelekeza kipi cha kufanya, kipi sio cha kufanya. Kama huo uhuru ungekuwepo wa hivyo, unataka kufanya chochote tu kwenye himaya za watu, huo uhuru ungekuwepo ambao hauna mipaka, basi tusingekuwa na hizi sheria ambazo Mungu ndio amezianzisha. Achana na sheria tu za nchi, sheria za Mungu ambazo anasema usiibe, usizini, usifanyeje, mambo chungu mzima. Wai Mungu mwenyewe ametuwekea mipaka, ametupa uhuru, ametupa willpower, lakini akatupa uhuru ambao una mipaka kwamba hiki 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 usifanye, fanya hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa unataka pesa, inabidi uende na hiyo, yani hiyo ni kanuni ya maisha. Utaenda kwenye hata ofisi za watu, ukienda kwenye kuna ofisi utakuta watu wamevaa sare, ni mipaka ile, wana sare. Why? Kwa nini wameweka sare? Na watu inabidi wafate. Nenda benki utakuta watu kuna sare wamevaa. Nenda sijui ofisi sijui kwenye maofisi yetu ya serikali kuna taratibu, kuna nguo ukienda hupiti getini, unarudishwa. Why? Kuna mipaka. Sasa haiwezekani kwenye familia za watu wewe uende tu Kwa sababu ndani ya kichwa chako uwe tayari ile kazi umeshaidharau kwamba sio kazi. Sasa mimi kwa mimi ambaye kazi imenisaidia, hii kazi ya ndani imenitoa, ndio maana nimeitengenezea sheria kali kweli kweli. Utaenda kule kama ofisi nyingine yoyote, yaani kama mtu ambaye anafanya benki au anafanya wizara gani, na kwenye kazi ya ndani unaenda hivyo hivyo. Sio mimi, sio kwa sababu sijatoa hewani, ni kanuni, kitu ambacho ni kanuni, yani ni kitu ambacho yani hakiwezi kubadilika. Kama hizo taratibu zinafuatwa katika maeneo mengine, hata kwenye hii kazi ya ndani nako ni sehemu ya kuheshimu. Na hata neno la Mungu linatuambia tuheshimu, tuwe waaminifu kwa madogo. Kama hiyo kazi ya ndani unaiona ni ndogo, basi ya kuwa mwaminifu kwenye hiyo ndogo, ili Mungu akunyanyue kwenye kubwa. Kwa hiyo mimi Mungu ameninyanyua nilipo leo, sio sipo nilipoanzia huko wakati niko dada wa kazi. Lazima niendeleze uaminifu ule ule ambao nilikuwa nao kwenye kazi za ndani, hapa pia lazima niwe nao. Na ndio maana wadada wanaokuja huku kwangu nataka kabisa watofautishe kazi za ndani katika maeneo mengine wanayofanya na kazi za ndani kupitia taasisi ninayoisimamia, taasisi ya Wadada Center, taasisi ambayo iko chini ya Joyce Kiria ambaye na yeye alikuwa dada wa kazi, nikiwaelekeza maadili na taratibu ambazo watu wanataka kwenye miji yao, kwamba hiyo ndio sarafu, hiyo ndio pesa. Yale maadili unayoyakimbia unasema watu wenyewe wana sheria kali, watu wenyewe wana nini, hiyo ndio sarafu yenyewe. Haya jamani, mwanangu kaamka. Haya, na live yetu inaishia hapo. Hey, Chosen. Haya. Kazi za ndani ni kazi kama kazi nyingine. Hebu ngoja kwanza jamani nimchukue mwanangu.
Analia.
Ah, haya basi kaendelea kulala. Haya, mwache. Mwache, naona ameendelea kulala. Ehe. Mnampigia kelele. Hatumpigii kelele, tuko kazini. Naomba kazi. Okay, Eliza, utachukua namba zetu za simu utupigie, tutakupa maelekezo.
Kaamka sasa hivi kweli.
Sasa kaamka kweli kweli.
Kacheua, kacheua.
Kacheua.
Kacheua mdomoni wake. Mchukue.
Mm.
Haya. Ima nisike karibu. Hivyo niweke hapa.
Haya.
Nataka kunyonya. Nataka kunyonya. Ashibe vizuri. Hata sasa hapo umeshikika. Au hapo pabaya.
Haya, sawa. Aha.
That's life. Nafanya kazi.
Namwombea mwanangu kazi, namwombea mwanangu kazi, haina shida. Cha muhimu ni kwamba tena, nimependa we ni mzazi unamwombea mwanao kazi. Sisi hapa kama tunavyoelekeza maadili na ujuzi, hiyo ndio pesa. Maadili na ujuzi. Mtoto aje ana maadili, ni mtu mkweli, ni mtu asiyekuwa na kona kona, lakini pia ni mtu mchapakazi. Okay? Ni mtu mchapakazi, atapata kazi na atapata pesa na atatoka kwenye daraja la chini la umaskini. Umaskini wetu ni kuto kutaka kufata nini? Taratibu za maisha. Unaenda kwenye maisha ya mtu unataka uweke taratibu zako. Huo ndio umaskini. Na wengi watu wote maskini ni watu ambao wamegoma kufata taratibu katika kuwahudumia watu, kwa sababu Biblia imeshatuambia kanuni ya mafanikio ni kuhudumia watu. Yesu anasema yule anayetaka kuwa mkubwa ahudumie watu, eh? Sasa sisi tumekariri kuhudumia kampuni, si ndio? Tunasema nataka kufanya kazi kwenye nini, taasisi za umma, hmm? Taasisi za umma, si ndio? Unataka ukafanya kazi si wizarani wapi? Kwani huo umma ni nini? Umma si ni watu, eh? Umma ni watu. Kwa hiyo yani ukipata hiyo awareness ya kujua Binadamu yeyote tu kama ana uwezo wa kukulipa na wewe ukafata utaratibu wake anaoutaka, unatoka kwenye umaskini, unaondoka kabisa kwenye umaskini. Lakini sasa tunalalamika kwamba umaskini mbaya, yani hizi kazi za ndani, umaskini mbaya. Mungu ndo anakupimia hapo hapo kwanza, uwe humble. Kama unashindwa kufata sheria na taratibu za nyumba moja, utawezaje kwenda kusimamia vitu vyako? Na kanuni ya kibibilia ni kabla hujapata cha kwako, ni lazima Mungu akupime kwa vya watu. Hicho cha mtu, je, umeweza kuwa mwaminifu kwenye hicho cha mtu, si ndio? Eh. Kwa hiyo jamani, itoshe tu kusema hakuna sababu ya wadada mnaokuja kwenye hizi kazi za ndani kudanganya na kuua watu. Yani why? Hmm? Hakuna kitu mimi, yani ukweli ni kitu kizuri sana kinakuweka huru. Sema siwezi, lakini wakati huo unaposema huwezi, ujue kabisa ni unarudi kwenye umaskini, kwa sababu ukishindwa kufanya kazi basic kama kazi ya nyumbani, yani kazi sehemu ya nyumbani kwa wanawake wa Tanzania ni kazi ambazo hazihitaji ujuzi wala elimu ya ajabu. Ukishindwa hapo, basi we ujue ni umaskini ni maskini wa, ni fukara, yaani hutakaa utoke hapo. Kwa sababu gani? Mtaji namba moja ambao Mungu amekupa ni nguvu zako, nguvu kazi ulionayo na maadili ambayo kama tumekuwa kwenye familia, tumelelewa kwenye familia zetu, tumelelewa kwenye dini zetu. Hakuna dini ambayo inakwambia uwe mwongo, hakuna dini inayokwambia wewe uwe mwizi, eh? Kwa hiyo tunatarajia ni mtu ambaye utakuwa na maadili chanya, ni mkweli, ni mwaminifu, alafu huwezi kuosha vyombo, huwezi kufanya usafi, huwezi kukaa na mtoto, eh? Huwezi kulea mtoto, huwezi kupika, sio kweli. Kwa hiyo tayari una mtaji ambao sasa ule mtaji inabidi Mungu, yani ufanye kana kwamba anayekuona ni Mungu, sio bosi wako. Tatizo mnakuja huku kwenye hizi kazi mkiwa mnaangalia mabosi zenu. Akiwepo unaweza ukajishaua shaua ukajifanya umefanya kazi, akiondoka unavuruga vuruga, unafanya mambo ya ovyo ya kishetani. Okay, lakini unatakiwa uende kwenye kazi hizi ukimtanguliza Mungu mbele, mtangulize Mungu wako mbele, ufanye kwa uaminifu, bosi awepo asiwepo, ndio utaweza kuchomoka kwenye umaskini. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninavyowaambia siwaambii porojo, porojo. Mimi nimetoka kwenye huu umaskini, nimetokea humu humu kwenye hizi kazi za ndani. Mshahara wangu ulikuwa shilingi 5,000 tu, lakini nilifanya kwa uaminifu mkubwa, na hata kama kazi nilizokuwa sizijui nilijifunza. Mimi nishawaambia, niliingia kwenye nyumba inayofuga kuku wa biashara na mimi ndo nilikuwa pale mfugaji. Nilijifunza, yule mama alinifundisha, nikajua kufuga na nilikaa pale miaka 2, nikatoka hapo nimenyooka vizuri, yaani ni mtu wa kazi kazi, ndio maana sijawahi kurudi nyuma. Sasa nyie ndugu zanguni ambao mnakuja, ukifika kwenye nyumba tu ukaona dalili ya kazi, unasema mama amefariki, mtoto wangu amekufa, kaka amekufa, baba amekufa. Yaani uoga wa kazi na sheria na taratibu. Ukishafika nyumbani kwa watu ukaambiwa, he, mwisho wako ni hapa. Eh, huwezi kuingia kwenye nyumba mnapendaga kusema naishi naye kama ndugu. Yaani hiyo yote ni mambo tu ya kukosa mipaka. Naishi naye kama ndugu, naishi naye ndugu yako wapi? We umeenda hapo kufanya kazi, jifunze. Mungu anakufundisha maadili ya kazi kwenye kazi za ndani, kwa sababu unadili na watu usiowajua. Inabidi ubehave vizuri, uonyeshe tabia nzuri, na hiyo ni connection. Kuna watu wamesaidiwa na watu waliokuwa wanawafanyia kazi. Yaani bosi wako anaweza akakupenda, akakuappreciate, akakupandisha daraja labda kwa mshahara au kwa kukupeleka kwenye vitengo vingine. Mabosi wana mabiashara, wana maofisi mm. Kwa hiyo ndio hivyo. So kwa upande wa wadau wangu wa TikTok hapa, nyinyi mnaoongea upumbavu upumbavu, sio hapa. Mimi ni mtumishi, niko hapa nafanya kazi kama yani kila mtu ni mtumishi. Mtumishi si wa umma, si wa nini. Mimi bwana, kazi yangu ni kuwaonyesha njia.
Okay? Kwa sababu nimepiga hatua. Sasa dada anayekuja kufanya kazi za ndani sasa hivi akiacha kuniangalia mimi ambaye nilikuwa ni mfanyakazi wa ndani na nimepiga hatua niliyopiga, wewe utakuwa ni mpumbavu, ni mjinga wa mwisho. Unashindana na mtu ambaye ameshapiga hatua, au unataka uendelee na mnakaaga mnakutana wadada wa kazi wenyewe kwa wenyewe, mnafundishana upumbavu wa kukimbia kimbia, wote mnatoroka, mnabeba mabegi mnakimbia. Ujinga gani huo? Mnakimbia, mnakimbilia wapi eh? Kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya kuwaonyesha njia na nawaonyesha njia kwa kanuni za kimungu. Ndio maana unaona nazungumzia sana neno la Mungu. Hello. Hello baby. Chosen. Aha. Naendelea kulala. Yeah. Yeah, kwa hiyo umeshiba?